Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ni Sheikh Igwe, ni mtaalamu wa kufungua password za maradhi mbalimbali. Napatikana jijini Mwanza, Tanzania kwa namba 0766 23 33 08. Napima kabla ya kumpa mgonjwa tiba aina yoyote, namfikia mgonjwa ima mgonjwa afika ofisini kwangu. Inshallah tusife maskini, watu tuteseke na maradhi ima shida, kwani kila jambo lina suluhu yake inshallah. Inshallah sikupata pete zangu na viumbe wanaokupa wanachotaka papo kwa papo bila masharti wala kafara. Na insha Allah hakuna mtu ambaye Mwenyezi Mungu kamuumba aje awe maskini, hakuna, isipokuwa ukiwa maskini wewe ndio umetaka. Inshallah leo ndugu zangu nakuja kukupa maajabu ya mti wa mwavikali. Mwavikali ni mti mzuri sana kwenye elimu ya tiba. Mwavikali una mambo mengi sana, lakini katika moja ni katika kutoa mashetani wachafu. Ikiwa na mashetani wachafu, pima vipimo, usikisie, usihisie wala usioni unaichi, hapana. Dalili hizo zipo nyingi, na kukisia ni vibaya sana, kwa sababu unaweza kutumia dawa ikakuzuru ima ikazidisha ugonjwa, kwa sababu sio. Kwa hiyo pima vipimo sahihi, wala usitumie kutabiri kwamba nimejisikia homa sasa ninaji, hapana. Pima vipimo. Ukishapima sasa vipimo sahihi, ukajikuta una shetani mchafu, jini mchafu, chukua mzizi wa mwavikali kata vipande 7. Ukikosa mizizi chukua unga, pima vijiko 7. Ukipata mizizi insha Allah kheri. Ukikosa chukua unga wake, pima vijiko 7. Baada ya hapo chukua komamanga. Nadhani komamanga tunafahamu, ila komamanga liwe bichi dogo, kadogo dogo, liwe ambalo lina kama limeshakuwa kuwa kidogo, halijakomaa, yani halijaenda kwenye kukomaa. Baada ya hapo chukua maji lita 1, weka dawa yote hiyo, kama ni mizizi ima ni ya unga, ichemshe vizuri, iive kabisa dawa. Baada ya kuiva itoe ikae chini. Dawa hiyo kishaitoa chini, ikishapoa dawa yako insha Allah sasa ipo tayari kwa matumizi. Dawa hiyo kwanza mgonjwa atakoga. Utachukua kidogo mle, changanya na maji kiasi akoge, maji ya mvua ima maji ya mto. Ni maji mazuri kwa kuanzia tiba. Akishakoga sasa dawa hiyo awe anakunywa iliyobaki. Kwa hiyo utakuwa unafanya zoezi hili ndani ya siku 14 ima 7. Ndugu yangu, hakuna jini atakayebaki kama ni jini mchafu inshallah. Sheikh Igwe inshallah.